Kamchomoa yule dada akiwa amekufa na sanda yake, akamweka mapajani. Anasema, anamsimulia Nabii Musa, Nabii Musa anatetemeka, anatetemeka. Anasema huyu mwanamke nikamweka kwenye mapaja, nilicheka kicheko ambacho, yani kile kicheko cha kumtia nguvuni mtu ambaye alikuwa anafanyaje, anakusumbua, kiko wapi? Na bado yuko mbichi mbichi, maana yake bado yuko mbichi. Alicheka kicheko ambacho kama utakisikia kina uwezo wa kuwaangamiza watu kwa ule ukelele wake, kile kicheko cha yule Mwisraeli. Akamjimai, alivyomaliza akamfunga funga, akamtia tena kwenye kaburi. Dhambi hii Mtume Musa, Mungu atanipokea? Swalla la Muhammad, Mungu atanipokea hii dhambi? Na haya hivi sasa Tanzania yapo au yapo jirani mno. Kile kitendo cha kuona katika maeneo ya makaburi zimejaa kondom. Hapa Dar es Salaam lile tuta la kaburi jipya ndilo linalopendwa na vijana kwenda kufanya zina juu ya kaburi. Msione serikali inafika mahala inaingilia kati kuweka uzio kwenye makaburi. Imefikika namna hiyo kwamba lile tuta jipya la mtu ambaye kafa leo kazikwa leo, basi mwanamume na mwanamke wake waliokubaliana kufanya madhambi pale juu ndo anaona ndiyo godoro sahihi la kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu juu ya kaburi la mtu. Sisi ambao tuliopo hivi sasa, kwanza Mwenyezi Mungu hatupi umri mrefu. Vijana wengi wa Wireless wako wapi hivi sasa? Walete kichwani mwako. Kila kijana wa Wireless awahudhurishe vijana wa Wireless anaowakumbuka katika memory card yake, wako wapi? Mtaa huu wa Changani ulikuwa na vijana wazuri, wako wapi? Fil quburi fanu laqaw wallahi ma amilu. Mtaa wa Njinjo, mtaa wa Ngeta, mtaa wa Ngarambe, kule si mtaa wa gani ule unaitwaje? Likwati, njoo hapa Kahe, Taveta, Wireless. Hii Wireless kulikuwa na vijana wazuri, vijana wazuri wako wapi? Wameondoka. Kanu kama kunna wasanakunu kama kanu, walikuwa kama tulivyokuwa sisi na sisi tutakuwa kama walivyokuwa wao. Sallu ala Muhammad. Mwaka mpya umeingia, unajipanga vipi Muislamu? Unaelewa Mwenyezi Mungu kakubakishia salio gani? Basi mshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri wako aliyokupa, kwamba hivi sasa mimi nina umri wa miaka kadhaa, lakini mimi matendo yangu ni mabaya sana, matendo yangu ni machafu sana. Hii Wireless, ukiwafikiria wanawake uliowabusti hapa Wireless, la tuaddu wala tuhswa, lia peke yako kwa hilo. Ukiangalia daftari lako, counter book ya wanawake wa Wireless ambao umewatiki x unakuta moja, kurasa mmoja unakuta wote mistari tik tik tik, x mmoja umemkosa. Lia machozi. Falyadhaku qalila waliyabku kathira, chekeni kidogo sana na mlie sana. Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake anaijua. Hebu jihesabu wewe mwenyewe. Kulikuwa na mtu kwa ule uchamungu wake wa kinafiki aliyokuwa nao hapa Temeke, Mungu amsamehe huko aliko kaburini, kwa jinsi alivyokuwa anafanya maovu, kwa jinsi alivyokuwa anawamaliza kina mama, network ilikuwa haisomi nani kamshuti nani kamkosa. Alichofanya ni kutoa maelekezo nyumbani kwake. Lugha hii wale watu wa zamani hapa Temeke watajua, wanayo kumbukumbu hii, labda wale waliohamia. Alichofanya ni kuagiza nyumbani kwake, jamani, hapa mtoto yoyote anayeletwa hapa sawa sawa na cheti cha kuzaliwa au bila ya cheti cha kuzaliwa, mkiambiwa ni mtoto wangu muingizeni katika hesabu. Inna lillahi. Hapa Temeke sitaki kulitaja eneo, Tumstiri huyo mtu, tumuombee dua na kupitia ibada ya hija Mungu amsamehe madhambi yake. Alifika mahala memory card haisomi, nani nimempasua, nani ambaye nimemkosa. Sasa uchamungu wa kinafiki alikuwa nao kwamba akasema mimi sitaki kupoteza damu yangu, kwa ilivyo hapa nyumbani kwangu mtoto yoyote akiletwa sawa sawa na cheti cha kuzaliwa kinachosema fulani bin fulani mwekeni ndani, au bana huyu mtoto hana cheti cha kuzaliwa mwekeni ndani, kwa sababu sijui, sina kumbukumbu. Kwa hivyo bora kila salio mimi nifanyeje? Nilipokee. Hata huyu aliyofanya hivi, kama aliamua siku za mwisho kumalizana na Mwenyezi Mungu, kaendoka akiwa mweupe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema we Muhammad, waambie waja wangu. Yani msulubu anatumia Mwenyezi Mungu uslubu talayun, uslubu tasliya. Qul ya Muhammad, sema ya Muhammad, ya ibadihi, enyi waja wangu. Yani wewe umemaliza maasi, alafu Mwenyezi Mungu anakuita ewe mja wangu. Qul, sema ya ibadi alladhina asrafu, waambia enyi waja wangu ambao mmezifanyia fujo nafsi zenu, mmezidhulumu nafsi zenu kwa wingi wa maasi, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hivi kweli mi Mungu atanisamehe kwa haya niliyoyafanya? Kweli Mungu atanisamehe? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mifano miwili ya Bani Israil, yule ambaye aliua nafsi 99, kaua watu 99 kwa upanga wake, kafika mahala anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, amekwenda kwa Nabii Musa. Musa amekwenda kwa mja mmoja, si kwa Nabii Musa, amekwenda kwa mja mmoja, na huyu alikuwa ni kuhani. Mimi nimeua watu 99, nataka nirudi kwa Mungu, Mungu atanipokea? Akamwambia Mungu, huyo ni babu yako, mjomba wako, 99 umeua nafsi, alafu Mungu akupokee? Hakuna uwezekano huo. Yule akatoa upanga wake akatenganisha kati ya kichwa na mwili, akawa ametimiza watu wangapi? 100. Kaua watu 100. Hadithi sahihi imethibiti ndani ya vitabu vyote tunavyovitegemea katika vya hadithi hiyo ndani ya Uislamu. Kaua watu 100, akaenda kwa alimun, kwa mwana wa chuoni aliyosoma vitabu vilivyopita, Taurati, Zaburi, Injili. Mimi nimeua watu 100, nataka nirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atanipokea? Mungu atanipokea? Yule mwana wa chuoni akamwambia Mungu anakupokea, na hilo ni jambo dogo kabisa. Cha kufanya, hama katika huu mji, katika huu mji wako uliofanya madhambi ya kuua watu 100, hama, nenda katika mji fulani, huko kuna watu wema, kuna watu wacha Mungu. Sallu ala Muhammad. Na hata hapa Tanzania unajua, ukienda mkoa fulani ni rahisi sana wewe kuwa bingwa wa uchawi, kwa sababu mazingira ya mji ule, al-insanu ibnul bia, mwanadamu ni mwana mazingira. Ukienda mji fulani unakaribia sana wewe kuwa mcha Mungu. Hapa Tanzania tunajuana, yaani kuna mikoa ukienda basi wewe unakwenda kujitia katika hilaki. Kuna mikoa ukienda basi huko mashaallah, ukimkuta binti wa swala tano, ukimkuta kijana wa swala tano, hapa hapa Tanzania. Sasa anaambiwa nenda huko, huko kuna watu wema. Yule akafunga safari, anatoka katika mji wa watu waovu anakwenda katika mji wa watu wema. Kabla hajafika ni kama vile kaambiwa nenda Chang'ombe, kule ndio kuna watu wema. Alipofika hapa mataa ya kanisani hapa machinjioni, umauti umemkuta, amekufa kabla hajafika maduka mawili. Wakamkusanyikia malaika wa pande mbili, malaika wa peponi na malaika wa motoni. Malaika wa peponi wanasema huyu tunamtaka kwa sababu tayari ameshatoka katika mji huo, anakuja kwa mji wa watu wema, kwa hiyo huyu ni wa kwetu. Malaika wa motoni wanasema hapana, huyu ameua watu wangapi? 100, tunatakiwa tumpeleke jikoni. Khisamu ikawa kubwa, akashuka malaika Jibrilu katika umbo la kibinadamu kama yanavyoeleza mafundisho ya hadithi. Jamani, kuna tatizo gani hapa? Kila kundi likaeleza, huyu bwana kaua watu 100, nataka tumpeleke jikoni, ndio haki yake. Huyu kweli kaua watu 100, lakini ndio alikuwa anakuja kufanya tauba. Jibrilu akatoa solution, hebu pimeni.
Kutoka huo mji anaokwenda, anakotoka kwa watu waovu na huko anapoelekea, umbali wake, distance yake ikoje? Walipopima, huyu bwana anakwenda Chang'ombe, lakini tayari ameshafika pale machinjioni ambapo ni karibu mno na kuingia Chang'ombe. Jibrilu akasema, mchukueni huyu mpelekeni peponi. Sallu ala Muhammad. Kaua watu 100. Wewe unaingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, jitathmini, kisha jibadilishe kimya kimya, malizana na Mwenyezi Mungu kimya kimya. Ulifanya madhambi haya kimya kimya, hakuna mtu yote anayejua hapa, kila mtu anajijua yeye mwenyewe, kila mtu anajijua yeye mwenyewe, mwingine hajui. Sasa malizana na Mwenyezi Mungu kimya kimya, na Mwenyezi Mungu huwa anapenda mtu akifanya maasi kwa siri amalizane naye kimya kimya kwa siri ile ile. Sallu ala Muhammad. Mtu wa pili katika hao hao Waisraeli, kwa sababu Mtume anasema hadithu fi bani Israil wala haraj, wazungumzeni Waisraeli, zungumzeni historia za Waisraeli wala msiogope. Maka nyingine unaweza ukasema hii kweli mwanadamu anaifanya. Wakati wa Nabii Musa kuna mja mmoja alikwenda kwa Nabii Musa analia chozi la damu, masaa kadhaa analia, hasemi nini ambacho kimemsibu. Musa anamuuliza, wewe una nini? Mimi nina jambo kubwa nimelifanya. Jambo gani? Umelewa? Sijalewa. Umeiba? Sijaiba. Kamtajia kila aina ya madhambi. Umezini? Ah, hilo la kwangu zaidi ya zina. Mwisho ikabidi afunguke yule mtu, akasema mimi katika huu mji kulikuwa na demu, tutumie lugha ya vijana, kulikuwa na demu nimemind, kulikuwa na demu nimemind, nimemfuata kwa njia zote, nimempenda, nimemfuata kwa vishawishi vyote. Yule binti akakataa, lakini mimi nikamwekea nadhiri, uwe mzima uwe umekufa, lazima mimi nikushuti. Basi ikatokea kadiri ya Mwenyezi Mungu, yule binti amekufa, na mimi nikahudhuria katika msiba wake, nikaenda mpaka kaburini kwake na nikashiriki kutia mchanga kwenye nini? Kwenye kaburi lake. Watu wametawanyika usiku wa manane, mimi nimetia timu kaburini. Katia timu wapi? Kaburini. Na Waisraeli kama mnavyojua, kaburi anachimba mtu mmoja. Wa Firauna dhil autadi alladhina taghaw fil bilad wa Thamud alladhina jabu sakhra bilwadi. Yani hawa Waisraeli hawa ndo wamerithi, hawa wanauaua Waislamu wenzetu kule Gaza, hawa ndo wamerithi. Lakini hao wenyewe, Mwisraeli mmoja ana uwezo wa ngumi moja kuufumua mlima Kilimanjaro na ukafumuka wote. Yani Mungu kawasifia ndani ya Qur'ani, ni mabouncer iliyokuwa na nguvu, kaeleza sifa zao. Kwa hiyo hilo kaburi manake yeye akiingiza mkono wake mmoja tayari kaburi na katoa vilivyomo ndani ya kaburi. Kwa ilivyo huyu Mwisraeli kwenda pale kamchomoa yule dada akiwa amekufa na sanda yake, akamweka mapajani. Anasema, anamsimulia Nabii Musa, Nabii Musa anatetemeka, anatetemeka. Anasema huyu mwanamke nikamweka kwenye mapaja, nilicheka kicheko ambacho, yani kile kicheko cha kumtia nguvuni mtu ambaye alikuwa anafanyaje, anakusumbua, kiko wapi? Na bado yuko mbichi mbichi, maana yake bado yuko mbichi. Alicheka kicheko ambacho kama utakisikia kina uwezo wa kuwaangamiza watu kwa ule ukelele wake, kile kicheko cha yule Mwisraeli. Akamjimai, alivyomaliza akamfunga funga, akamtia tena kwenye kaburi. Dhambi hii Mtume Musa, Mungu atanipokea? Swalla la Muhammad, Mungu atanipokea hii dhambi? Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo dhambi uliyoifanya, akampa masharti yake, na yule mtu akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu baada ya kuyafanya yale majambo, na Nabii Musa akapewa maelekezo na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Musa alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu direct, moja kwa moja. Akaambiwa huyu mja amesamehewa makosa yake. Takbir. Na haya hivi sasa Tanzania yapo.
au yapo jirani mno. Kile kitendo cha kuona katika maeneo ya makaburi zimejaa kondom. Hapa Dar es Salaam lile tuta la kaburi jipya ndilo linalopendwa na vijana kwenda kufanya zina juu ya kaburi. Msione serikali inafika mahala inaingilia kati kuweka uzio kwenye makaburi. Imefikika namna hiyo kwamba lile tuta jipya la mtu ambaye kafa leo kazikwa leo, basi mwanamume na mwanamke wake waliokubaliana kufanya madhambi pale juu ndo anaona ndiyo godoro sahihi la kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu juu ya kaburi la mtu. Yaani kondomu zinazoonekana makaburini si kwamba zimeenda kutupwa, ile action umila hunak, ile action kazi yenyewe imefanyika pale makaburini. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, kul ya ibadi alladhina asrafu, waambie waja wangu ambao wamezifanyia fujo nafsi zao kwa maasi, la taknatu min rahmatillah. Dhambi ambayo Mungu kaipiga pini shirki peke yake. Sallallahu ala Muhammad. Kama huna dhambi ya shirki, ukiangalia nyuma unaona kweusi, afika mahala nyumbani kwako kama kuna mswala, elekea kibla, lia, Mungu anakusamehe. Alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unaachana na yale yote yaliyopita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mwaka mpya wa Kiislamu unaingia, tuingie na mambo mapya, tubadilike. Kila mtu ajibadilishe kimatendo, ajibadilishe kimazingira, ndani ya familia yake uwe mpya. Ulikuwa na michepuko, achana na michepuko. Fika mahala mimi nishafanya michepuko mingi sana, imenisaidia nini? Zaidi ya kuniongezea maradhi, zaidi ya kuniongezea umaskini. Azina yurithu alfaqra, zina inarithisha umaskini, ulofa. Ulofa inaleta maradhi, magonjwa, inaleta chuki ndani ya jamii. Achana nayo. Wewe Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, una mmoja, basi ongeza wa pili. Nguvu hazikutoshi, ongeza watatu. Nguvu zimekuongeza wanne, mwisho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ili tuweze kuyafanya yale ambayo ya kumridhisha yeye.